This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, kwanza tuwaambie mashabiki kwamba wewe kama unamkubali Diamond, au sio?
Yes. Sure.
Gonga like kwenye hii video.
Yeah, kabisa.
Lakini kama wewe unamkubali Harmonize, gonga dislike kwenye hii video. Afu tuone Team Mondi na Team Diamond wao wako wengi, au sio?
Yeah, sure. Wapi wako wengi? Yeah.
Sasa Harmonize amemjibu kisomi Diamond Platnumz kutokana na shutuma ambazo siku ya jana Diamond amezitoa kwenye mtandao wake wa Instagram, au sio?
Yeah.
Kwa sababu jana Diamond amechafukwa. Watu wamesema Diamond kanywa nini au kala nini?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Umeona? Amechafukwa kabisa na akatoa ujumbe kama 4 hivi mfululizo.
Ameweka status Instagram.
Akaweka Insta story ya.
Yeah.
Hebu unaweza kutusomea zile jumbe ambazo amezisema?
Yeah, ya kwanza Diamond Platnumz aliandika, wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao.
Ndio. Ndio.
Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane na mimi, kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Aliandika hivyo.
Hili kwanza tuanzie hapa, si ndio?
Yeah, sure, tuanzie hapa kwamba yeah.
Hii ni kama dongo la kwanza kwa sababu anaposema unajua automatically tunapozungumzia wasanii, anaposema wasanii wenu hapa anamzungumzia Alikiba na Harmonize sana.
Alikiba na Harmonize ndio ambao wamekuwa wakishindanishwa na Diamond.
Na Harmonize ndo sana, si ndio?
Ni kiukweli tukibaki hapa hapa kwanza. Anasema wakati movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishia utunzi. Unakumbuka Diamond mwanzoni wakati anaimba alianza nyuma huko way back, lakini alivyotoa nenda akamwambie, kaja nitampata wapi, si ndio eh?
Ndio. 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 Nyimbo zake zile za kipindi kile. Ndio.
Ya Mbagala ni nyimbo ambazo unakaa unasikiliza utunzi, si ndio? Lakini alivyoanza kutoka nje akaanza kumix Kiswahili na Kiingereza. Mara nyingi alikuwa anafanya pop, si ndio? Yani muziki ambao hata kama uelewi lugha lakini utacheza.
Vibe.
Ya watu wakaanza kusema kaishiwa utunzi, baadaye akaja akapata tuzo kwa hizo hizo nyimbo ambazo watu walikuwa wanazibeza.
Yeah.
Lakini alikuwa anakijua nini anakitaka.
Sawa.
Yeah.
Sasa akaongeza pia kwenye posti nyingine.
Yeah, sure.
Unaweza kutusomea?
Akasema Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu na kuanzia mwezi huu itaanza rasmi mvua ya mawe.
Ndio.
Yani mawe zangu kolabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa number 1 on trend kuanzia Julai 2023 hadi Julai 2024.
Kuanzia mwezi huo. Ndio. On trending.
Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninaoheshimiana nao.
Kwa maana yake nitashusha mangoma yatakaa namba 1 trending na atashikilia kuanzia mwezi wa 7, kwa sababu mwezi ujao, si ndio?
Yani hapa yeah.
Kuanzia mwezi wa 7 hadi kufikia mwaka 2024 atakaa trending, alafu 2024 mwezi wa kwanza ikifika atamtambulisha msanii mpya.
Atakaa trending, si ndio? Yeah, back in the days unakumbuka kuna kipindi Diamond alizungumza, aliambiwa karibuni tu hapa.
Ndio.
Before kutokuandika hili kwamba kwa nini amekaa kimya kwa muda mrefu, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Lakini kubwa zaidi ambalo watu waliweza yeye mwenyewe alijidetermine kwamba alikaa kimya kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa yuko busy na biashara zake, na hasa biashara za media.
Za kusimamisha redio, ya, ndio.
Yeah, kama unavyojua Wasafi imepitia vipindi vingi hapa katikati, au sio?
Redio na TV, ndio. Ndio.
Wamesajili watangazaji wapya, investments nyingine zinafanyika, proposal na nini na vitu kama hiyo, kwa ni vitu si rahisi.
Yeah.
Sasa tunaona rasmi anarejea kwenye muziki.
Yeah, lakini pia akaongeza pia.
Yeah, akaongoza pia akasema kwamba hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africas, naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri, ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokuwa nikikifanya kwenye matunzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za Nigeria leo. Lakini wote viliwashinda, hasa wanaume tunaoyaweza tunapoanza. Tunaomba mtulize.
Tunaomba tumtulize kalio. Sasa ukisikia, ukiona kabisa kwamba anasema, yani of course ni kama vile kuna kitu unajua Mondi wanasema kwamba ana mengi sana kifuani ambayo yanamuuma.
Yeah, sure. Kapaniki. Blaza kapaniki. Yeah. Yeah, kama
Hizi chokochoko za kina Harmonize zinamuingia sana, lakini pamoja na hayo kuna ambayo sisi tunayaona, lakini ambayo hatuyaoni unakuta ni mengi.
yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo anasema kwamba sitaki ushauri wala nini, mlishindwa kuwashauri wasanii wenu hao wafanye hata robo ya alichokuwa anakifanya.
Na ukiangalia trending ya wasanii, au sio?
Ndio.
Diamond mpaka saizi hamna msanii ambaye kamfikia kwenye zile movement.
Ni kweli. Yeah.
Katikati hapa ametulia kwa sababu yuko peke yake. Angalia zetu wa Nigeria. Yani wanaondoka pamoja. Unapotaja top level utamtaja Burna Boy, utamtaja Burna Boy, Davido,
Ndio. Davido. Kina
achana na kina Rema wa chini hawa.
huyu kijana huyu
Utaja Burna Boy, Davido, Wizkid.
Starboy, Ndio.
Wizkid, au sio? Hao watu watatu wameondoka kwa pamoja.
Yeah.
Kila msanii hapo ana nguvu yake.
Ana nguvu yake. Lakini pamoja na hayo kuna wasanii wengine ambao wako chini, lakini wana hivyo vizazi vya pili, kizazi cha
Sasa hiyo vizazi ndio unasema kwa kina Ibra sasa. Yeah, au achana nao, wote nao pia wako level moja. Angalia kwetu aliyofanya Diamond Platnumz, hakuna msanii mwingine ambaye kafanya mpaka sasa hizi.
yeah. Hizo level bado.
Ni tatizo hilo. Kwa heshima yake itabaki pale pale, lakini kuna watu wanajaribu kumlinganisha na wasanii ambao wanapambana sawa, wana majina, lakini kuna vitu hawajavifanya kama Diamond alivyofanya.
Okay, tunaendelea mbele kwenye posti nyingine sasa alivyomalizia akasema na pia
Yeah. Yeah, amesema na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na rafiki zangu tokea Tanzania ama East Africa. Nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unavyokuja, hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Mara fact naweza hata zianzisha. Yeah.
Kwa maana yake kwamba hata za bongo pia zitatoka. Unajua kwa sababu alivyosema hivi, watu unajua wanakuwaga wanamlaumu kwamba Diamond ana nguvu ya kumfanya wasanii wengine pia kufika alipofika yeye, lakini hafanyi.
Yeah, sure. Afanye.
Umeona? Hiyo ndio kitu ambacho watu wanakilaumu. Sasa yeye anasema kwamba hata kwa wale ambao amefanya nao ngoma, maana ngoma hizo pia zitafanyaje? Zitatoka.
Zitatoka.
Lakini pia ukiangalia Harmonize baada ya ujumbe huu tu akajibu. Sisi kwa ambao tuko kwenye industry tunajua kwamba ile ni jibu, si ndio?
Hem tuone kicha Harmonize.
Harmonize alichofanya ni kwamba aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram video ambayo inamuonesha yeye yuko na msanii wa Marekani ambaye pia ni shemeji yetu Rotimi, lakini pia ni actor, au sio?
Actors.
Sasa hivi amekuwa mtaalamu kabisa kwenye movie kule. Hii inamaanisha kwa ambao tuko kwenye industry tunaelewa, si ndio? Maana yake ni kwamba wakati wewe unatuambia sisi ni wasanii wa matamasha ya kwenye ya maredio ya Bongo, mimi niko Marekani kwa sasa hizi hatua yake inaendelea, si ndio?
Mimi nipo huku. Yeah, sure.
Anaifanya Marekani, hayuko Bongo kwenye matamasha ambao kama alivyokuwa anasema Diamond, mimi niko Marekani huku niko na kina Rotimi.
Sure. Kwa hiyo huenda chokochoko lilianzia hapa.
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia pia na ujumbe ambao Rotimi Harmonize nani ameandika Harmonize kwenye ujumbe huu.
Harmonize ameandika a lot of girls here bro, but your sisters, she is my best friend.
But
Umeona eh?
V.
Yeah.
Yaani maana kwamba kuna wanawake wengi sana, lakini mke wako huyu
Ni rafiki yangu mzuri sana pia.
Vanessa ni rafiki yake.
Yeah, my best friend. Yeah.
Lakini ujumbe huu unamaanisha kwamba wakati we Mondi unasema kwamba sisi ni wasanii wa maredio, niko Marekani na kina Rotimi na Lot.
Lakini wewe unavyoona inatosha.
Hii kuwa Marekani, unajua kuwa Marekani mfano kusema Harmonize anafanya tour, Harmonize anafanya tour, si ndio?
Unaenda kufanya nini? Marekani kwani kuna wasanii wangapi top wakubwa?
Hata kama anafanya kwa udogo, lakini
Tour yake ile ya single, si ndio? Yes, mimi naona tumwachie Diamond Platnumz, tuachie mashabiki.
Tuache mashabiki wa comment hapo chini,
Yeah, tuachie mashabiki watuambie hizi mbwembwe, maneno, vijembe ambavyo Diamond Platnumz ameviacha, wao wanavitafsiri vipi?
wao wanachukuliaje au wanamwambiaje Diamond au Harmonize wanamwambiaje?
Wanamwambiaje? Sure.
Dropisha comment yako hapo chini. Hii ni Tanza Live TV and enjoy your time.